Bismillahirrahmanirrahim. Fadhakir in nafa'ati dhikra.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabiyina Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin. Amma ba'd. Ninawakaribisha katika chaneli yangu ya Fadhakir ambapo tutajibu swali la dini la mtu yeyote yule atakayeuliza. Kama ndio mara yako ya kwanza, bonyeza subscribe na kengele ili zipate kukufikia mwanzo video zote za channel hii. Na ukipendezewa usikose kubonyeza like na kushare kwa Waislamu ili wapate kunufaika na haya. Swali la leo hii ni kutoka kwa Saada ambaye anaishi Omani Muscat, ambapo ameuliza kwa kusema, Assalamu alaikum. Je, mtu alikuwa mgonjwa mwezi wa Ramadhani lakini alifunga siku kadhaa na akapata maradhi, hatimaye Allah akaihitaji amana yake akiwa hakupona. Je, kwa siku ambazo hakufunga utamlipia fidia au mutamfungia? Asante. Shukran kwa swali lako hilo. Kuhusiana na fatwa ya Sheikh Ibn Baz rahimahullahu, jibu ni kwamba mtu ambaye anakufa na hali ya kuwa na deni la kufunga, ikiwa deni la kufunga mwezi wa Ramadhani au nadhiri au funga yoyote ya kafara, au mwanamke ameacha deni la hedhi au alizaa katika mwezi wa Ramadhani kisha akafariki bila ya kulipia, basi funga hiyo anafungiwa na ndugu zake wa karibu, kwa kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yenye maana ya kwamba mwenye kufa na anadaiwa saumu, msimamizi wake atamfungia. Na pia katika hadithi ambayo imetolewa na Bukhari na Muslim kwamba katika hadithi ya Ibn Abbas ambaye amesema mtu mmoja alikwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ewe Mtume wa Allah, hakika mama yangu amekufa naye anadaiwa saumu ya mwezi, na katika riwaya nyingine saumu ya nadhiri. Je, nimlipie? Akasema, naam, deni la Allah lina haki zaidi kulipwa, na haifai kulipa fidia, ni lazima kufunga. Na funga inaweza wakafunga jamaa zake kwa wakaribu kwa kugawana siku alizofunga, yaani kama kila mmoja siku tatu au mbili, na anaweza kufunga mmoja, yote ni sawa, isipokuwa kafara zote za kufunga miezi miwili mfululizo, kama kafara ya kuua kwa bahati mbaya au dhahara, yaani kumwambia mke wako wewe kama mama yangu. Kama amekufa na kuacha deni kama hili, inabidi mmoja tu afunge miezi hiyo, haifai kugawana, na Allah anajua zaidi. Insha Allah mtakuwa mmenufaika na haya. Kwa mwenye swali anaweza kuandika katika comments au kwa kupitia email iliyoko katika description au katika Instagram yangu bint.oman.tz. Subhanaka Allahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.